Wa miguu, wadau wa ligi kuu ya NBC. Bila shaka tutakuwa pamoja. Tuko na Crispin kama nilivyotangulia kusema awali, naamini ameletwa kwa sababu wanaamini mtoto nyumbani kwao huwa anatunzwa tunzwa hivi, si ndio? Ya, wasalimie basi wanafunzi wenzio, lakini wasalimie na wapenzi wa ligi kuu ya NBC, halafu tueleze kwa niaba ya wachezaji mmejiandaaje kwenda kuwavaa Tanzania Prisons ambao wako nyumbani hapa.
Nashukuru sana. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kuwa salama mpaka leo. Mapambano yetu hayajaisha bado, tumebakiwa na michezo miwili ambayo iko mbele yetu. Focus ya wachezaji, walimu wote wana focus na michezo iliyokuwa mbele yetu. Tuna michezo migumu toka tulikotoka mpaka hapa tulipofikia. Lakini tunajua kuwa kesho ni siku ambayo ni muhimu na special sana kwa wachezaji, kwa benchi la ufundi na mashabiki wa Young Africa na mashabiki wote wa mpira wa miguu kushuhudia timu yao ya wananchi ikikabidhiwa kikombe cha ubingwa waliopambania mwaka mzima siku ya kesho. Kwa hiyo kesho isije ikawa siku ambayo wananchi wanakabidhiwa kikombe kwa maumivu ya kufungwa au ya kupoteza mchezo. Nadhani mchezo wa kesho ni kioo cha mchezo wa fainali mbele yetu. Kwa hiyo nadhani wachezaji wote wako focus kwa ajili ya mchezo wa kesho, walimu, ili wapate picha halisi ya mchezo wa fainali utakuwaje. Nadhani mwalimu kaongea mengi kuhusu afya za wachezaji, wamejiandaa vizuri, kamaliza. Kwa mimi siwezi nikaongezea chochote kuhusiana na wachezaji, mwalimu kashazungumzia kwa sababu yeye ndo anajua, anaona kila kitu kiko sawa kuhusu hilo. Nashukuru sana.
Maswali matatu tu kwa Crispin NGUSHI. Swali la kwanza, karibu.
Ngushi, na swali, mechi iliyopita dhidi ya Mbeya City ilikuwa nusura mpoteze alama, kwa baadaye mkatoka nyuma mabao matatu na mkasawazisha mkaondoka na alama moja. Mechi hii tayari umeshasema kwamba hamtaki wananchi wapokee kikombe chao wakiwa wana majonzi ya kupoteza mchezo ama kudondosha alama. Labda mechi iliyopita imetoa taswira gani kwenu nyinyi kama wachezaji kuelekea mchezo wa kesho, na tahadhari gani mmechukua kuelekea mchezo wa kesho?
Mchezo uliopita umetupa picha halisi kwamba kuna kitu ambacho tunapoteza kwa mashabiki wetu. Hivyo walimu wameliona hilo, wachezaji pia wameliona hilo, na ndio kwa maana tumepata muda wa kufanya mazoezi siku mbili kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huu uliokuwa mbele yetu.
Swali la pili, yes, karibu.
Asante. Mimi swali langu linarudi pale pale kwa Mayele. Kwa nyinyi sasa wachezaji, kocha kazungumza, lakini nyinyi wachezaji kama wachezaji mkikaa, kesho ni mchezo muhimu kwenu kupata ubingwa, lakini pia ni muhimu kwa mchezaji mwenzenu kuhakikisha mnampigania kutokana na tofauti ya goli moja. Nyinyi mnalizungumziaje?
Kwa kila mchezaji nadhani ameliona hili na amelisikia. Kwa kila mmoja anampa moyo mchezaji yule ambaye anastahili kuchukua kile ambacho kilikuwa amekiona mbele yake. Kwa kila mmoja anampa moyo, anampa nguvu, anampa jitihada. Kwa kila mmoja yuko tayari kumsupport kwa hilo.
Swali la tatu na la mwisho kwake Ngushi kabla hatujawaaga, ili karibu sana.
Asante Ngushi. Watu wa Mbeya wanakufahamu, ulikuwa na kiwango bora sana kipindi unacheza kwenye kikosi cha Mbeya Kwanza, lakini baadaye ukasajiliwa na Young Africans kwa kipindi ambacho watu walikuwa na matumaini makubwa sana kwa upande wako, lakini umekuwa tofauti kwenye kupata nafasi, umekuwa na msimu fulani wa panda shuka, majeraha na vitu vingine kama hivyo. Kwako wewe binafsi, msimu ndio unaelekea kuisha, kama mchezaji kuna kipi umekipokea na unajivunia kipi kwenye kikosi cha Young Africans, na pengine wanayanga watarajie nini kutoka kwako kama mchezaji?
Nimejifunza vingi, nimeviona vingi nilipofika timu kubwa, timu yenye wachezaji maprofessional. Kuwepo katika timu ile pale unajifunza vitu vingi hata usipopata nafasi ya kucheza. Yaani uwepo wako pale ni fundisho tosha katika mpira wa miguu. Nadhani nizungumzie kiufupi tu kwamba nimejifunza vitu vingi sana